Nani, mchezo umetamatika, Young African dhidi ya Al Ahly kwa sare ya goli 1-1. Tabasamu kama ni la kutosha au ulikuwa huungani nao ndugu yangu?
Siwezi kuungana nao. Kwanza niache nivae jezi kwanza.
Ache mpya umenunua.
Nivae jezi kwanza.
Hii ni kwa hasira au?
Acha nivae jezi mpya kwanza.
Mmeshabikia Matumaini unayo?
Acha nivae jezi mpya. Acha nivae jezi mpya. Acha nivae jezi mpya kwanza.
Matumaini hapo?
Acha nivae jezi mpya.
Bana, hii ndio furaha yako.
Hii kawaida kwa sababu hawa ni watani zetu. Washasema sana kwamba Ahly ni timu ya kawaida sana barani Afrika. Ahly ni timu kubwa. Ukizungumzia mpira wa Afrika lazima umtaje National Ahly ndio mwamba, kwa sababu hivi karibuni walifanya mkutano wao wakasema kwamba thamani yao ya klabu sawa ni sawa na timu ya National Ahly. Timu yao ina thamani na National Ahly. Kwa hiyo tumeona sasa thamani yao na Ahly kwa sababu washacheza michezo yote miwili, Ahly akachukua alama 4, yeye ameambulia alama 1 katika zile alama 6. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba Ahly na wao ni mbingu na ardhi. Ili niwapongeze, wana kikosi kizuri, wamepambana na ndio maana wameweza kupata sare pale New Amaan Zanzibar. Lakini bila hivyo naamini walikuwa na uwezo wa kufungwa pale pale nyumbani. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa matokeo ambayo wamepata.
Walitamani kufanya kama ambavyo mlishawahi kufanya nyie hapa. Luis Miquissone tunajua alishinda dhidi ya Al Ahly ambao hawa Young Africans wameshindwa kufanikiwa kupata ushindi kwa maana ya alama 3. Wamesalia hapo. Nyie ndio mmeweza kufanya hivyo mbele ya Al Ahly kumfunga na kupata ushindi wa pointi 3 zote. Tunasema leo Young Africans amefeli wapi Mnandi?
Hawajafeli yani, kutokana na timu yao na watu waliocheza nao, nimewapongeza, wamecheza vizuri toka mechi ya away na hata mechi ya leo nyumbani pia wamecheza vizuri. Kwa matokeo ambayo wameyapata mimi nawapongeza, kwa sababu wangecheza kwa kutokuwaheshimu manake walikuwa wanapotea, lakini wamecheza kwa kuwaheshimu na ndio maana wameambulia ile alama moja nyumbani, wamefuta aibu ya nyumbani, kwa sababu ukifungwa home and away manake ni aibu. Lakini binafsi wamepambana, wameiheshimisha nchi ya Tanzania, wamemheshimisha Mzee Mwinyi pale nyumbani kwake Zanzibar, wakapata alama moja. Kwa hiyo mimi binafsi nawapongeza, na kitu tuwaambie, Simba kuwa nafasi ya 5 barani Afrika hajabahatisha. Simba kuwa nafasi ya 5 barani Afrika na wapa siri. Simba alishamfunga Ahly mara mbili mfululizo hapa Benjamin Mkapa kwenye hatua ya makundi, na tushai kuongoza kundi dhidi yake. Hiyo ndio imetupeleka sisi kuwa pale tulipo. Sisi tuliongoza kundi dhidi ya Ahly, sio kushinda tu, tumeongoza kundi dhidi ya Ahly. Kwa maana Ahly sio timu ya kawaida, Ahly ni timu ya daraja kubwa barani Afrika. Unapocheza na Ahly lazima umuheshimu. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hatuna alama hata hii moja, lakini mpaka sasa sawa, sisi tunajivunia, tunasherehekea kwamba hawa wangeshinda leo, manake maneno angekuwa mengi, kebei na ziaka zingekuwa nyingi. Kwa hiyo mimi niwakaribishe Benjamin Mkapa kesho, waje pale wamshuhudie mnyama anavyofanya yake na yule Esperance de Tunis.
Bwana, Esperance de Tunis sio mchezo mzee wangu, na kile ambacho kinaonekana ni kwamba tayari mmeanza kurudi kwa kusajili, kuleta wachezaji wapya, na tumeona baadhi ya mechi kuelekea kwenye mchezo huu. Baadhi ya watu wanazungumza kwa matokeo ya nyuma wakilinganisha na mchezo wa kesho. Bado imani ipo Mnandi?
Imani bado ninayo. Kama kesho nitapoteza dhidi ya Esperance de Tunis, manake nitakuwa nimeaga mashindano. Lakini nikipata matokeo kesho ya alama 3, Simba ana 80% ya kwenda hatua robo finali, kwa sababu sisi hatujakata tamaa, kwa sababu sisi ni wenyeji wa hizi kazi. Ahly kuna msimu alikuwa na Al Hilal Omdurman, alikuwa yuko chini kabisa, lakini mechi na Al Hilal Omdurman iliyochezwa pale kwao Sudani, mwisho wa siku wakapata matokeo pale na yakawasababisha wao kufanyaje? Kwenda hatua inayofuata. Al Hilal Omdurman akabaki nyumbani. Kwa hiyo timu kubwa inacheza kikubwa. Kwa hiyo Simba usimkatie tamaa hadi kama kesho atapoteza, Simba atakuwa moja kwa moja kashaondoka kwenye mashindano. Simba akipata alama 3 kesho, Simba anaenda quarter final.
Young Africa ana pointi 5 sasa hivi kwenye kundi. Kuna namna nafasi hii inampa nafasi kubwa kwamba yeye tayari kuna namna amejipa njia safi kwenda kufuzu robo finali.
Kwenda robo finali kwa matokeo ya leo bado wana nafasi ngumu, kwa sababu wale watu wawili waliokuwa kule pia nao wana nafasi ya kwenda hatua robo finali, kwa sababu alama zao zinashabihiana. Kuna mwingine leo akishinda pia anafikisha alama 5. Kwa hiyo binafsi mimi nakwambia hapa kundi limekaa vizuri.
Kundi la Young Africa.
Kundi limekaa vizuri yani. Limekaa vizuri sana kwa sababu angeshinda leo angefikisha alama 7, angekuwa sawa na National Ahly, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini kwa matokeo ya sare Ahly amefikisha alama 8, ameendelea kujikita kileleni. Lakini yeye mtani wetu ameongeza alama 1 akiwa nyumbani, ana alama zake 5. Bado ana safari, bado ya kujiuliza. Nyumbani amebakisha mchezo huu mmoja tu dhidi ya wale wauza mitumba kutoka Algeria. Wale atachukua alama 3, akichukua alama 3 atafikisha alama 8. Lakini bado FAR Rabat pia ana mchezo dhidi ya watani zetu ambao utachezwa hivi karibuni, kituo kinachofuata ni huo. Kwa hiyo FAR Rabat akishapata matokeo kwenye huo mchezo tayari na yeye atakuwa kashafikisha alama zake ngapi? 8 baada ya matokeo ya leo tunayasikilizia. Kwa hiyo mimi naamini binafsi mechi ya Ahly na FAR Rabat, mechi ya Ahly na FAR Rabat ambayo itapigwa pale Misri, mechi ya mwisho, mimi nina uhakika kabisa National kashafuzu. Anamwachia ndugu yake. Waarabu hawana udugu na sisi. Anamwachia ndugu yake naye anaenda hatua inayofuata.
Young Africans ana kibarua kizito.
Ana kibarua kizito kwa sababu leo FAR Rabat anapata matokeo. Leo FAR Rabat anashinda, anafikisha alama 5. Mechi dhidi ya mtani wetu anafikisha alama 8, ambaye anakuwa yeye mechi yake ya mwisho akishinda anafikisha alama 8. Alafu ukimwangalia Ahly ana mechi na FAR Rabat pale Misri. Wanaachiana tu. Kwa sababu yeye kashafuzu yule ndugu yake upite wewe. Waarabu hawana udugu na sisi. Sisi lazima tupambane wenyewe. Kwa hiyo tukishindwa kupambana wenyewe, safari inakuwa imeisha. Kwa sababu ukiangalia mweusi ni yeye tu. Walobaki pale ni watu tofauti na sisi, na wale fitina wanazijua. Kwa hiyo naamini mtani wangu anatakiwa apambane akapate matokeo pale Morocco. Akikosa matokeo Morocco atakuwa ameshaaga kitambaa cheupe.
Ameshaaga kitambaa cheupe.
Kitambaa cheupe ameshaaga mapema sana.
Bana, tumeona performance ya Allan Okello. Kuna namna anakufurahisha?
Allan Okello ni mchezaji wa daraja la juu sana. Sijaelewa kwa nini anacheza pale ligi ya Uganda, na ndio maana kaamua bora kuja Tanzania kuja kutafuta changamoto mpya. Ila kwa timu ambaye amekuja inawezekana pia akaishia pale, lakini kama atapambana kwa vile jinsi anavyocheza, mimi namuona mbali zaidi Allan Okello. Ila ni wasii watani zangu, kama watu watafika dau, pesa ya kutosha, uza Allan Okello, katafute Allan Okello hata watano unaweza kuwapata.
Bana, umemwona Dube Depu kwa kile ambacho amekifanya ndio kile tunachokiona kwenye ligi kuu.
Depu mimi nimekwambia ni dawa ya kuulia magugu. Yaani ile dawa ya kuulia magugu haiwezi kumsumbua National Real. Yeye atasumbua hao hapo kwenye NBC Premier League kwa sababu ni timu za mipango, timu za familia, atafunga. Alifunga goli 3 ndani ya mechi 2, lakini leo Depu yuko wapi? Ndani ya mechi 2 za Champions League, ndani ya dakika 180 hana goli hata moja. Sawa, hana hata la offside, maana ni mchezaji wa kawaida kwenye bara la Afrika. Lakini pale at least Damalo ni mchezaji ambaye anaonekana movement zake ziko vizuri, lakini sio Depu. Depu ni mchezaji wa kawaida sana, ila kwenye ligi yetu utamuona kutokana na mipango mingi, familia. Kimataifa hakuna familia, ila kwa sababu kule familia utamuona Depu, lakini kwa hapa kama kawaida.
Bibi Max na Pacome.
Max na Pacome ndio timu ambaye ndio wachezaji ambao wamebaki wanaibeba timu bila ubishi. Ni wachezaji ambao unawaona wanatafuta nafasi za kufunga, lakini ndio mechi imekuwa ngumu kutokana na wachezaji nao ni wakubwa. Lakini Pacome kuna majukumu nadhani amebadilika kwenye timu. Kocha tunamwambie mrudishe Pacome yule yule ambaye muda wote anapambana mbele. Pacome asiwe mtengeneza nafasi. Pacome ni mtu wa mwisho. Yaani Pacome ni namba 10, lakini Pacome ni namba 9. Ndio anavyotumika. Lakini kocha huyu amekuja anamtumia Pacome kama namba 10 au namba 8. Kazi yake ni kutoa nafasi kwa watu wa mwisho. Hamna mtu wa mwisho Yanga. Dube ni mchezaji wa kawaida sana, huwezi kumtegemea kwamba ataamua mechi. Wakati alobaki kuamua mechi ni Pacome na Max Nzengeli. Sasa kama Pacome unamtumia kama namba 8, unamtumia kama namba 10, hawezi kukupa kile kitu ambacho unakihitaji. Pacome atakuwa arudi kwenye nafasi yake alikuwa anacheza zamani. Anacheza kama namba 5, namba 10 akiwa anacheza kama winga, lakini muda wote anaingia kama namba 9. Ndipo ataweza kuisaidia timu. Lakini kama anaendelea kucheza hivi, Pacome ataonekana mchezaji wa kawaida, pamoja leo katoa assist ya goli lile. Sawa, lakini bado ataonekana mchezaji wa kawaida. Mimi Pacome ninamjua mimi mtu wa mwisho. Dakika 2 kamba. Pacome kapiga on target ngapi? Sijamuona akipiga zaidi ya zile faulu anapewa anapiga, lakini Pacome kama anacheza kama alivyokuwa anacheza awali, Pacome ndio mtu alobaki kuibeba timu. Lakini kama anaendelea kuchezeshwa kama namba 8, namba 10, hawezi kuibeba timu. Kwa hiyo waamue wambadilishie majukumu, arudi kule alikokuwa anacheza mwanzo. Mimi naamini Pacome anaweza kaisaidia timu yake kufika mbali.
Waambie jamaa zako wa Simba Sports kuelekea mchezo wa kesho.
Wana Simba, tuendelee kuiombea dua timu yetu. Tumeona maingizo mapya, wale ambao walikuwa wanaenda kucheza kitambaa keupe kule, au wanaenda kucheza nini kwenye makasino, washaondoka saizi wakacheze singeli mbele. Wao wamekuja Simba, wanakuja kucheza singeli. Njoo ucheze football, sio sehemu ya kucheza singeli. Kwa hiyo ni hao wanaenda kucheza singeli mbele. Unawaona watu wamekuja kufanya kazi sasa. Sawa? Umeona kina Libasse Gueye wamekuja kufanya kazi. Kuna rafiki yangu Mkuria yule. Sawa? Yule rafiki yangu Mkuria, Aseura. Yule ni Mkuria. Umemwona jinsi anavyofanya kazi. Yaani kama hataki anachopu, unakutana nayo mbele. Tunataka wachezaji wa kaliba kama ile, sio unakuja kucheza singeli hapa. Hapa sio sehemu ya kucheza singeli, hapa ni sehemu ya kufanya kazi. Kwa hiyo naamini maingizo mapya ambayo ameingia, kuna mtu ambaye hatujamuona, nadhani tutamuona siku ya kesho pale kwenye pitch. Sawa? Tutamuona pale kwenye pichi yule mwamba kutoka Congo Brazzaville. Kwa kesho tutamuona pale na hao ambao tayari tumewaona. Mimi naamini wana Simba, kata tiketi kwa wingi, twende tukajaze uwanja. Uwanja unaingia mashabiki 17,000, uwanja haujajaa, mashabiki hakuna. Hivi Zanzibar wapendi mpira? Mbona wakicheza Miembeni KMKM wanajaza uwanja? Mlandege wakombozi wa Mwang'ambo wale wanajaza uwanja. Kwa nini timu kubwa imeenda pale uwanja haujajaa? Hii ni kudhalilisha taifa letu. Je, uwanja hata washabiki 20,000 haufiki afu uwanja hujai. Tunawaonyesha kesho Benjamin Mkapa. Hatuna matokeo mazuri kwenye michezo mitatu, lakini kesho sisi ndo tunaanza safari.
Tukutane Benjamin Mkapa.
Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaona minyama minyama ile. Chama amesharudi. Baba Chama amesharudi, kipa alimsotesha mara tatu. Kesho tukakutane kumsotesha kipa wa Esperance de Tunis. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Saluti kwenu wananchi, tukutane Benjamin Mkapa. Nendeni mkalale kwenye vibuyu vyenu kama kawaida yenu. Matokeo yanawasononesha, kesho mtu anachinjwa.